Habari njema kwa mashabiki wa mziki wa Ali Salehe Kiba, fundi wa Bongo Flava, akiwa anazungumzia kuhusiana na mafanikio ambayo yameweza kupatikana kupitia album yake ya Only One King. Of course, kwa mapokezi ambayo ameyapata akiwa anathibitisha yeye mwenyewe ni kwamba ni kitu ambacho hakukitarajia, lakini pia ni kitu ambacho kwake kimeendelea kumpa nguvu kubwa sana. Sasa kitu alichoamua kukifanya ni kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika kuhusiana, akiwa ameshare kuhusiana na mafanikio ambayo Only One King imeweza kuipiga mpaka hivi sasa, na akiwa ameposti picha ambayo inaonyesha weekly top album ambayo album yake imeshika namba 1, lakini album ya namba 2 ikiwa imeshika naniyo album ya High School ya kwake Harmonize na ikifuatiwa na EP ya kwake Mac Voice, hii ikiwa ni kwenye upande wa Boomplay ambapo imeshikilia namba 1. Kwa hivyo yeye kwa upande wake ameona kama ni heshima kubwa sana ambayo imeweza kupatikana, lakini pia akaamua sasa kuachia ujumbe mashabiki zake ya kwamba thinking of releasing another album 2022, yani akiwa anafikiria kuachia album nyingine mwaka 2022. What a wow. Hii inakuwa ni mwaka sasa anafululiza kuachia album, I mean, itakuwa ni kwa miaka miwili mfululizo kama ataamua kuachia album 2022. Kwa wewe ambaye utakuwa tayari umepata nafasi ya kuisikiliza album ya ALIKIBA, una lipi la kusema ama unaweza ukaniambia ni ngoma gani kali ambayo kila saa inabidi uisikilize pale ambapo unakuwa unapata nafasi ya kusikiliza mziki mzuri? Hebu niambie ni ngoma gani ambayo inakukosha zaidi kwenye album ya Only One King ya kwake ALIKIBA. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.